الحمد لله، الحمد لله حين نحزن، والحمد لله حين تضيق بنا الدنيا، الحمد لله حين تبتهج، الحمد لله حين نمرض، الحمد لله حين ترحل الأمنيات للجنة، الحمد لله حين نرضى بالقدر، الحمد لله حين تفرج الكربات، الحمد لله بقدر ما نشقى ونسعد، الحمد لله في السراء والضراء، الحمد لله عند الوجع والابتلاء، الحمد لله وما كان الحمد إلا زيادة في العطاء، الحمد لله على أصغر النعم وأكبرها، الحمد لله على ما كان، والحمد لله على ما سيكون، الحمد لله تملأ الميزان. لو أن الحياة بكامل أوقاتها أفراح لما طعم الفرح، ولو أن الحياة أحزان مستمرة لمات الجميع وجعا، ولكن حزن وفرح، وهكذا الدنيا، والحمد لله على كل حال. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi katufunza kushukuru na katufunza kusubiri. Aliishi katika dunia hii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kusubiri juu ya masaib ambayo nyote Waislamu mmeyasoma. Ndiye yule ambaye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi katika da'wa yake aliudhiwa na akasubiri baada ya kuambiwa fasbir sabran jamila. Yalifuatana misukosuko na balaa na mitihani moja baada ya jingine, lakini anaambiwa fasbir sabran jamila. Alifiwa na watu wake wa karibu, alifiwa na mke wake na ammi yake na watoto wake wote, alimzika mmoja baada ya mwingine. Fasbir sabran jamila. Aliugua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasbir sabran jamila. Alitolewa kwenye ardhi yake mtume sallallahu alayhi wasallam, fasbir sabran jamila. Fahuwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ndiye mwalimu wetu, ndiye kiigizo chetu aliyetufunza sisi kusubiri. Baada ya yote hayo, ndugu zangu Waislamu, nitakuwa na niqat au niqat katika khutba yetu ya leo, ikiwa labda ni khutba ya kwanza, wacha niseme kwangu mimi kupanda mimbar baada ya janga la corona. Mwenyezi Mungu ajalie ni fatih khair, atusamehe madhambi yetu na masaibi yote yaliyotufika na hadi leo iwe ni kafara ya madhambi yetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Nukta yetu ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, katika mitihani ambayo tuko nayo iliyotuzunguka kama jamii, hatuna budi kuridhika, hatuna budi kuridhika na ile balaa, na hakuna hata mmoja katika Waislamu anayefurahia hali hii. Kwa watu wote wale walioafikiana na waliotofautiana, waliofungua msikiti na ambao hawakufungua misikiti, wote kwa dhana nzuri nilionayo mimi kwa ndugu zangu wote, hakuna hata mmoja yuaridhika na hali hii ambayo tuko nayo, hata kama tumepewa nafasi ya kusungia msikiti, lakini kwa namna hii, kwa hali hii, hakuna anayeridhika na hilo wala hakuna anayefurahia hilo. Lakini wakati mwingine mambo huenda pale ambapo nafsi za wanadamu huwa hazitaki, wakayafanya yasiyokuwa na budi.
Tukatofautiana baina ya wale ambao wakaona kwamba ni heri tubaki hivi hivi bila ya kufunguliwa misikiti ikiwa masharti ni kama yale yaliyowekwa ya kutunyonga, na wengine wakasema zote shari mbili hizi, lakini heri twende kwenye lile ambalo ni hafifu kidogo. Kufungiwa misikiti ni adhabu, na kusali kwa masharti ya kisampuli hii pia ni mateso. Lakini wengine wakaona heri tusali kwenye hayo mateso, lakini tusali jamaa na tusali Ijumaa. Kwa hiyo magurupu yote mawili lazima tudhaniane mazuri. Hakuna kati ya makundi mawili moja tuliite kwamba ndio walio karibu na Mungu na waliopatia, na lengine tuseme liko mbali na Mungu na wamekosea. Na hapa ikiwa tutaweza kufahamu hilo, ndugu zangu Waislamu, tutaweza kutatua matatizo mengi. Tatizo linakuja wapi, ndugu zangu Waislamu? Tatizo ni kwamba hujajanga geni halijawahi kutokea likawachanganya wanadamu wote, wajuzi na wasiokuwa wajuzi, maulamaa na wasiokuwa maulamaa, bal hata ukenda kwa wale khubara wenyewe wakakupa jawabu kukuambia hebu tuacheni, wallahi sisi wenyewe tumechanganyika, hatujui tufanye nini. Sasa hapa lazima watu watatofautiana, watu watajitahidi, kila mmoja atalitazama hili jambo kwa mtazamo wake. Ni kupeana udhuru, sababu ikiwa vile unavyoona wewe ukakatikiwa kwamba unavyoona wewe ndivyo inavyoona dini, ni kosa kubwa umelifanya, kwa sababu kila atakayekukhalifu wewe utaona amekhalifu dini, na hakuna mwanadamu atakayekuja na rai ikawa yumathilu din, hakuna. Ni mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwenye majanga, kwenye matukio, watu watajitahidi na watu watatofautiana. Hivyo ni kila mmoja aumpe mwenzake udhur wa vile anavyoona yeye. Kuna watu wameona ni unyonge sisi kukubali kwenda kuswali kwa masharti kama haya, na kuna wengine wameona heri hivi kuliko kuwa hatuswali kabisa. Watoto wetu tutawafunza nini wakae hawendi misikitini? Wazee wetu watu wazima watapata nini ama watakuwa na fikra gani? Hatujui nani utakayemjia mwisho wake na haendi misikitini kuswali Ijumaa, hujiswalia nyumbani. Yote haya ni mambo ya kusikitisha, ndugu zangu Waislamu, lakini yasiyokuwa na budi hutendwa. Mimi wasia wangu kwenye hili, tuchukue busara, tutumie hikma. Kabla hujalaumu, kabla hujazungumza, fikiria mara 10, sababu kadhia hii ndugu zangu si kadhia ya Mombasa, wala si kadhia ya Nairobi, wala si kadhia ya Kenya. Hili ni jambo la ulimwengu mzima. Tukisema ni udhaifu wetu, basi haui ni udhaifu kwa watu wa Mombasa, itakuwa ni udhaifu kwa umma wa Kiislamu mzima. Na hutuba yangu wa leo si sababu, sikuja hapa kuzungumza sababu. Nikizungumza sababu za udhaifu wa umma, na hilo nalikubali 100%, itabidi sasa tuzungumzie mengi, sababu kama umma wa Kiislamu tuko na mengi ambao hatufai kuwa nayo kama Waislamu, lakini twajua twaishi wapi na twajua twatawaliwa na nani. Kwa hivyo kwenye lolote litakalotokea lazima tuwe na kipimo hicho, lazima tuwe na kipimo ya kujijua sisi ni nani na twaishi wapi na twaendeshwa na sheria zipi. Kwa sababu ikiwa kusema ni lazima twende na vile Qur'ani yetu inavyokwenda na suna za mtume wetu Muhammad zinavyokwenda, basi tumeacha mengi, ni mengi sana, itabidi turekebishane. Au ikiwa haturekebishi hayo, tuanze kutupiana maneno sote na kutukanana, kwa sababu sote tutakuwa ndani na hakuna hata mmoja atakayetoka. Lakini nasaha yangu, tufikirieni. Kisha nataka kuambia jambo lingine Waislamu, na wallahi wallahi ndugu zangu Waislamu, haya yote na mengine haya tulionayo tunayoyaona na mengine yote ambayo kwa mtazamo wako waona ni unyonge, ni kwa sababu ya kugawanyana kwetu na kukatana kwetu na kutokuwa na sauti moja kwetu. Hili hata ukatae au ukubali, ndiyo ukweli wa mambo yalivyo. Watu wanapokosa mkuafikiana, Watu wanapokosa kuheshimiana rai, watu wanapokosa kukaa meza moja, wallahi alazim, kila siku tutakuwa wanyonge na yatatupata zaidi ya haya, na tutakuwa hatuna suluhisho la kulifanya kwa sababu sisi tumegawanyana mpaka kwenye lile ambalo sote kwa umoja wetu tukubaliana nalo, pia tutashindwa kushikana nalo. Maana kadhia hii ya misikiti si kadhia ya mrengo wa watu wa maulidi wala wanaopinga maulidi. Hii ni kadhia ya Waislamu wote, lakini kwa kukosa sauti moja hilo limechangia. Hiyo ndio nukta yangu ya kwanza. Tuweni na busara, fursa bado iko, Waislamu bado tupo, twaweza kukaa kuzungumza na kutoa sauti zetu kwa pamoja, kisha tuone majibu tutakayoyapata na wale walioshika hatamu ya kuiendesha hii nchi, kama watakubali ama hawakubali. Lakini tukitofautiana kwenye meza yetu sisi kwa sisi, ikafikia mpaka mwisho kutuhumiana na kudhaniana, ni moja kwa moja, hamuna haja ya kwenda kule mbele. Moja kwa moja ni kwamba kule mbele kitu cha kwanza watawaambia, tatizo si letu sisi, tatizo ni lenu nyinyi, kaeni muafikiane, kisha ndio mje, sababu tukitoa sisi hukumu tutatoa kwa ajili ya Waislamu. Sasa ikiwa mtakuja Waislamu gurupu 10, kila mmoja azungumza lake, sisi tuwafanyeje? Kakaeni mzungumze. Na hii ni aibu kwetu, na ndio nawakumbusha Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wa atiu Allah wa atiu rasula wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Hizi ayat zimo ndani ya Qur'ani na daima Waislamu tutakiwa tuzisome, tusilete taawilat kwenye masala ya kimisingi kama haya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, hablullah. Hal utaitoa sala na msikiti kwenye hablullah azza wa jal? Wala tafarraqu. Nukta ya pili, ndugu zangu Waislamu, yajibu an na'khudha, kutokana na yale ambayo yametusibu, durusun wa ibar, tutukue darsa na tuchukue ibra. Mwanadamu lazima katika dunia hii atapatwa na masaib. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwenyezi Mungu ameleta sio aya moja, ayat, kwamba sisi kama waumini tutapewa kila aina ya mitihani, lakini muumini bora au Muislamu bora katika mitihani yote, yeye hawi kwenye kundi la kukata tamaa. Yeye huzingatia akachukua durus na akawa na amal na husnu dhann billahi azza wa jalla. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu darra sabara fakana khairan lah. Iko wapi kheri kwenye kusubiria shari? Kheri ni kwamba tutasamehewa madhambi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi yake sahihi, mu'min hapatwi na msiba wala janga wala maradhi, mpaka mwisho akasema hata mwiba ukamdunga akawa ni mwenye kusubiri, illa kanat lahu kafara, isipokuwa hilo huwa ni moja katika sababu za kusamehewa madhambi yake. Sasa na sisi kwenye janga kama hili la korona, sitaki kuchangia kusema janga kweli liko, wala sitaki kusema ni urongo hili janga haliko. Mimi najua sisi si tu tulio msikitini, bali tulio Kenya na dunia nzima kuna wanaokubali kwamba haya maradhi yapo, kundi la kwanza.
Kuna ambao hawakubali kamwe kwamba haya ni maradhi yapo, kundi la pili. Kuna na wale wanaoona kwamba maradhi yapo lakini hayana tofauti na mafua, ila yamekuzwa kwa sababu za kisiasa ama za kiuchumi. Haya ni makundi yote utayapata kwenye dunia nzima, na mimi ni mmoja katika hao. Sina haja hapa niwaambie ni janga lipo ama halipo, lakini waqii lipo. Hii ndio reality, na ndio maana mkatuona leo tumeswali kisampuli hii. Lakini hapa sisi ni kuchukua durus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, kwenye sura Shura aya 30, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Mwenyezi Mungu anasema yaliyowafika katika hii masaib ni kutokana na mikono yenu, na Mungu husamehe mengi. Maana Mungu ingekuwa kwa yale yanayofanywa na mikono yenu hasamehe, hupatiliza, asingebaki mnyama katika hii ardhi. Hapa darsa kubwa ndugu zangu Waislamu ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kujiuliza nafsi zetu sisi kama umma wa Kiislamu dunia nzima, tulipokosea ni wapi sisi? Na kila mmoja wetu kama atakuwa serious jad ajiulize haya maswali nafsi yake, basi wallahi kila mmoja wetu atapata jawabu. Msimamo wako na kitabu cha Mwenyezi Mungu ukoje? Msimamo wako wewe na amri za Mwenyezi Mungu kwako wewe na nyumbani kwako na watoto wako ukoje? Hali yetu na mtume wetu Muhammad na mafundisho yake sisi kama Waislamu ikoje? Hali yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yetu sisi kwa sisi kama Waislamu yakoje? Je, twaishi kwenye wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, ama twaishi kama mbwa mwitu, kila mmoja ataka kumla mwenzake? Ikiwa leo maisha yetu yameanza kuharibika kwenye alaka yetu na Mungu, yameharibika kwenye msimamo wetu na mtume wetu Muhammad na mafundisho yake, yameharibika kwenye maisha yetu, majumba yetu yachemka khilafu za waume na wake, talaka zisizokuwa na msingi, tarbia potofu, ubaya, dhulma zilio katika jamii, watu kudhulumiana kila siku. Nyinyi hamuoni kwamba haya yote tunayoyafanya tumejihalalishia sisi kuletewa haya masaib? Ndio Mwenyezi Mungu atukumbusha kwamba hayawafikieni nyinyi masaib ila kutokana na nafsi zenu, ili tupate kurudi. Kwa hivyo ikiwa kuna mazingatio yafaa tuyazingatie, ndugu zangu Waislamu, ni sisi turudi kwa Allah Azza wa Jalla, tutazame imani zetu zilipopinda tuzinyooshe, tutazame ibada zetu zilipoharibika tuzitengeneze, tutazame mafungamano yetu na akhlaq zetu katika jamii, palipokwenda kombo tupanyooshe. Tutakaporekebisha biidhnillahi wa ahdihi, mambo yatamalizika na mambo yatabadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu zilivyo mpaka watu wenyewe waamue kubadilisha ndani yaliyo ndani ya nafsi zao. Mahali pa ushirikina na uchafu tutoke, twende katika tauhid. Mahali pa upotofu na madhambi tutoke, twende kwenye taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mahali kwenye mabid'a na khurafati tuache, twende katika yale aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Michango ya ara na madhahib katika fiqhi yanaoleta vurugu na misukosuko na watu kuteta, tuweni na akili kubwa ya kuweza kufahamu hayo si mambo katika misingi wala hayawezi kutugawanya. Turudi tushikaneni kwenye misingi na kila mmoja amsamehe mwenzake katika masala ya furu. Tutakapobadilika hivyo, wallahi Mwenyezi Mungu atatubadilisha na hali yetu itabadilika, na mahali pa dhaifu itakuja izza, na mahali pa furqa itakuja umoja, na mahali pa chuki kutakuja mapenzi, lakini kwa sharti, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni nukta yangu ya pili, na nukta ya tatu insha Allah taala tutaieleza kwenye khutba yetu ya mwisho baada ya kikao kifupi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Astaghfirullah. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Maneno yetu kwenye khutba ya pili, ndugu zangu, tutaamal kwa pamoja sote kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu Ibn Abbas radiyallahu anhu wa akhrajahu al-Imam al-Hakim wal-Bayhaqi wa ghayrihim wa huwa hadithun hasan. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, igtanim khamsan qabla khams, patilizeni kuyafanya mambo matano au yapatilizeni mambo matano kabla ya matano. Kwanza hapa patilizeni, igtanim ni mtu kupatiliza jambo zuri, yani